Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mfuatiliaji wa KTV, Kibenge TV. Mimi ni Barwan Muhenga na nikukaribishe kwenye kipindi chetu kipendelevu, kipindi ambacho tunakuwa na waalikwa tofauti tofauti, na leo tutakuwa naye El Presidiaro ambaye ni mwimbaji na ni mwanamitindo vile vile. Tutafahamu kazi zake nyingi sana ambazo anakuwa nazo kama talent. Na nikwambie tu kwamba nyuma ya kamera basi tuko naye Bwana Juma Kilozo Rajabu ambaye anaendelea kushikilia kamera yetu. Na kipindi cha leo basi tufahamu kwamba kinafahamika kwa jina la Uva Talent Tikisa. Basi naposema tikisa, nao mfuatiliaji wa vipindi vyetu unakuwa unatikisika hapo ulipo. So tumsikie Presidiaro kile ambacho atazungumza na tutakuja baadhi kumuuliza maswali kupitia komenti zetu. Karibu sana Bwana G, le kiongozi. Nilikuwa nimeona Black Man Sound bana.
Ya, utaweza.
Tuanze kwanza na Black Man Sound.
Ndio.
Black Man Sound ni kundi, ni c'est un groupe au plateforme gisi inavyotaka kuzungumza hivyo, itakuwa ni kitu gani kwenye jamii kwa upande wa nyinyi wana Black Man Sound?
Bon, Blackman Sound ni kundi ya muziki na groupe hawezi jilimite tu kwa kuimba, sababu tunaimba tu ndo tuishie hapo, sababu tuna malengo zingine na hizo lengo zinaenda nakamilika polepole.
Yeah.
Kwa sasa Blackman Sound ni kama association, ni kama bo, siwezi nikaita lebo comme tel, mais ni groupe ambayo inajitegemea na inasaidia pia wengine.
Naam, lakini tukisema tuseme vizuri Black Man Sound kwa muda wa zamani mlishtua sana Uvira na mlikuwa kwenye baadhi ya maawadi zinazoandaliwa na ma station radio hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Mlikuwa ni watu ambao kidogo mnachukua nafasi kubwa, eh? Hata baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya muziki wenyewe, wale ambao wanaita masingo, mlikuwa mnachukua nafasi kubwa sana mpaka kuwazima.
Yeah. Ndiyo, ndiyo ni hivyo, sababu ilikuwa ni wakati kwanza niseme hivyo, na ilikuwa ndo tunaanza nguvu ilikuwa yote
Black Man ya zamani iko wapi? Ilikuwa bado yote kabisa na kikosi kilikuwa bado kinaenea.
kikosi kilikuwa kinaenea na mpaka sasa nasema tunaenea, lakini ni kama wamoja wetu walichoka, wengine kuzofika na mambo tofauti tofauti, mbo groupe ikawa inabadili mwenendo, niseme hivyo ya tukachange tu systeme de jeu. Kwa sasa tunatumika kivyetu vyetu kutokana na madeception zetu tuliona musique, mais ya maana tu ni tuliendelea na kuna baadhi wanaendelea bila kundi, niseme hivyo.
Yeah. Kweli kabisa ni vizuri, lakini nikisema nitazame vizuri kwa Black Man Sound jinsi ulivyosema kwamba kuna wale ambao wamechoka na mlikuwa mko wengi hapo awali.
Yeah.
Nikisema nitazame kwa sasa kwenye Black Man Sound wengi mnakuwa mnaimba sana kila mtu kivyake. Wewe unapiga baadhi ya mizizi zako kungali tu Black Man Sound, lakini nikisikia mwingine bwana GOB vile vile anapiga kwenye Black Man Sound lakini anakuwa na single zake vile vile, bwana Belo, bwana Jesper Spuni, huyu mwanadada sijui ndo nani huyu Dodo, unakuja kuchukua, yani watu wanakuwa naimba imba kila mtu kivyake, au ndio inakuwa njia ya kutaka kuachana na kila mtu kivyake?
Ndio. Yeah. Yeah. Do. Hapana, sababu tangu zamani depuis 2016 ndo kila mtu anaanza jisikia kufanya ngoma yake, na ile haiwezi katuma kundi ife, sababu kundi na sheria zake na kila mtu kufanya ya kwake.
Okay. Ndio.
Ilikuwa ni kitu tu ya kusema kuona kama kundi itabakia mouvement, isijikute lengo ya kila mtu tunaiponda au groupe tunaizima kivile.
Yes. Yeah.
Groupe inaweza kawa haitumiki, lakini mimi kivyangu natumika, mwingine kivyake anatumika, na inasaidia tu groupe kuwa on top, niseme vile.
Naam, nimezungumza mambo fulani kuhusu talenti zako. Wewe unakuwa na kipaji kikubwa sana hasa kwa upande wa kuimba.
Yeah.
Wewe mwenyewe unakuwa ni mwanamitindo. So kunakuwa na mambo mengi ambayo unakuwa unayafanya wewe kama wewe.
Yeah.
Unaweza ukaniambia kwa upande wa hizi talenti zote unakuwa unazimiliki vipi? Kuimba wewe, sijui mabaadhi ya maufundi ufundi maujanja ujanja mengi sana.
Bon, ni question tu ya gestion ya muda, kugérer muda ndo kitu cha muhimu hapo, sababu muda wangu naipanga vizuri.
No.
Siku ni ya kuimba, najua leo nitaimba.
Yeah.
Siku ni nitakuwa maswala ya fashion, najua ndafanya fashion. Siku nitakuwa mswala zingine zingine tu, najua hiyo siku nitajiconcentre kuhusu ile kitu.
Est-ce que connaissance yako unakuwa na essayer kuipartager? Unakuwa na watu wa vijana ambao kidogo unawafunza kuwafunza baadhi ya matala zako.
Ndiyo, kuna watu ambao nasaidiana nao, tunawafunza, baada ya kuwafunza tunasaidiana kazi, lakini ni kama mtu mwenyewe anahitaji kufunzwa na kweli anapenda kazi, tunaweza tukasaidiana hivyo.
Yeah.
Na nikisema nirudi kwa upande wa pili, ni nini ninapozungumza nini Festival Mitumba ni projet ya El Presidiaro au ni projet ya Blackman Sound?
Bon, ni projet ya Blackman Sound, na tukizungumzia Blackman Sound ni mimi El Presidiaro ndo naweza sema jina ya kwanza itatajwa pale.
Ndo wasimamizi.
Festival Mitumba imeanza na Blackman Sound. Blackman Sound ni watu wako ndani na watu ndo wanatoa ile idea. Yaani hata niseme Blackman Sound ni project yangu ni sawa tu.
Kabisa, yeah, inakuwa inaeleweka.
Inaeleweka.
Bwana El Presidiaro, kwa kuimba huenda Kifaransa itakuwa ni mojawapo ya wewe kupoteza baadhi ya bahati yako, swate baadhi ya sponsoring. Hayo ni maneno yake bwana Pisquey. PSK from Dar es Salaam aliwahi kutamka hivyo. Wewe una comment hapo aje? Anasema kuimba kwa Kifaransa kusakuwa ni sababu ya wewe kupoteza baadhi ya opportunity ambazo unaweza kuzipata kwenye kazi yako.
Itaweza kuwa kweli au uongo. Ni kweli sababu gani? Sababu naweza kuwa nilimpoteza yeye. Sababu yeye ndo anapenda nifanye gisi yeye anapenda. Na sio kusema mimi nakataa kuimba zingine lugha, hapana.
Na sio kama hauwezi.
Sio kama siwezi, hapana.
Au sio kama haushindwi.
Mimi naweza tu kufanya gisi najisikia, sababu ni pesa zangu ndo zinatumika kwa.
Unakuwa na malengo yako mwenyewe.
Nina malengo yangu. Sa yeye kama anaweza kuwa na idea iko na besoin ya kunipush, anaweza tu kuniambia mdogo wangu, pesa hizi tumika album ya muziki za hivi, nitafanya kazi. Ni vile tu, lakini ikiwa ni pesa zangu ndo natumikisha, ikiwa ni mimi mwenyewe najipiga piga, nitafanya ambacho roho yangu inataka.
Kabisa. Turudi kwanza kwa upande wa sanaa hapa nyumbani kwetu Uvira. Hasa kwa upande wa kuimba, kunakuwa na uongozi ambao unafahamika kama Uva Unit. Laiti wewe ungelikuwa ni kiongozi wa Uva Unit, ni kitu gani ambacho kidogo ungekichukulia njuga kwanza kwa usawasawa ili sanaa ya mziki wa Uvira uonekane kuwa mzuri kwa jamii?
Cha kwanza ningeheshimia statut ya Uva Unit. Sababu Uva Unit kama ina statut, statut yenyewe iko na mareglema, iko na vitu ambavyo vinaandikwa ndani ambayo inapashwa tuviheshimie. Na inapashwa kwa kitu ya kwanza mi kufanya sababu nitimize malengo ambayo Uva Unit inapangilia. Naheshimu statut. Après kuheshimia statut, mimi sidhani kama kutakuwa chingine. Sababu statut iko bien déterminé.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba statut haiheshimiki kwenye Uva, donc Uva Unit.
Haiheshimiki. Haiheshimiki. Statut naongea mandat tulipanga ilikuwa ni ya 2 ans tunachagula president. Mais mpaka leo president on dirait qu'on a plus ya kama ni 15 ans. Bon.
Sasa kwa nini wasanii mnaendelea kukalia kimya?
Ndio maana nasema statut haiheshimiwi. Mais statut ingekuwa inaheshimiwa, bange kama election inafanyikaka, après election tunaona president mwingine au tunaona maendeleo ingine. Baada ya hapo statut kuheshimia, mbo tungeona bureau ya Uva Unit, statut kuheshimia tungeona mouvement activité za Uva Unit. Donc statut ndio haiheshimiwi, niseme vile.
Mais statut haiheshimiwi na wakina nani? Hapo unanichanganya kidogo bwana Presidiaro. Haiheshimiwi na wakina nani? Wewe ndio msanii mwenyewe. Nadhani unaposema kama sheria kwenye nchi haiheshimiki, hautamsema eti ni rais ndio haheshimiki. Sema ni nchi nzima en general, donc raia
Wakiponda nchi tunaona directement gouvernement. Na gouvernement kuna chef wake.
Sawa sawa.
Sana hapo tukisema statut haiheshimiki, sababu ni wale ambao wako kwenye kamati ndio wanapaswa onesha watu
kipi cha kufanya,
kipi cha kufanya na lengo letu ni hii. Sasa nasema wasanii hawajui mpaka leo lengo ya Uva Unit ni nini. Wanabakilia kushutumu Uva Unit, Uva Unit nayo inabakilia tu kushutumu serikali na wasanii. Wakati statut iko wazi, statut ndio inapaswa tuambie Uva Unit lengo zake hizi, tunapaswa tembelea hazo hivi, wasanii wanapaswa jicomporter hivi, gouvernement itatuappuyer hivi.
Sawa, nadhani hiyo imeeleweka kwa upande wa uongozi Uva Unit. Najua na kiongozi mwenyewe ina siku, yani kuna siku ambayo kidogo utakuja kumwalika ili tupige naye kidogo story mbili tatu kuhusiana na masuala ya muziki hapa nyumbani kwetu. Lakini kwa upande wa production, umepiga sana baadhi ya maproducer hapa Uvira. Na ni producer gani ambaye kidogo umemchukua kwa kusema kwamba huyu ni mtaalamu kuliko wote?
Producer wa audio.
Wa audio.
Audio.
Audio, yeah.
Mbo kusema producer mkali kushinda mwingine ni vigumu, lakini kila mtu yuko na specialite yake. Kama anahitaji kufanya par exemple nyimbo ambayo ni rumba kidogo au seben, Kiwazi naweza nikakimbilia kwa producer ambaye nayo anaweza ile kazi.
Sawa.
Nikitia example Pastor P, sababu ye mwenyewe atajue piano, anajue guitare, basse, solo, accompagnement, mbo ana ujuzi kidogo ku hizo instrument zote.
Guitar.
Ndakuwa niko à l'aise mzile style.
Nahitaji.
Nikiwa na besoin par exemple ya style kama reggae hivi, pop, déjà un peu ma rhythms, blues, nakimbiliaga mara moja kwa Chidi, sababu na yeye ataweza kufanya zile kazi.
Chidi. Mambo ya maregerege hiyo.
Mambo ya maregerege. Nikizungumzia kuhusu Wox, Wox anampenda zaidi finissage ya nyimbo zake, iko na finition ya bien. Siku hizi akimaliza ngoma unasikia kama alitumika na roho ambayo iko wazi, ngoma unasikia ilimalizika vizuri, na style zake ambazo anaziweza sana kama ma house, nishamsoma hata kwenye matechno hivi, kimpa techno anazichapa vizuri, Na finition ya nyimbo nasikia soin ça va.
Anaburuza vizuri.
Kuna wengine wa producer akina Napi ni kongwe mkazi ya mixage zake unasikiaka tu tofauti, anafanya mixage nzuri sana.
Ya ule kwanza ni kongwe sana wewe. Wa Salongo Art Media.
Hapo nazungumzia kuhusu maproducer wetu ambao tumeshawaona hapa hapa Uvira.
Kabisa.
Ya wa nje.
Lakini unakuwa na miziki mingi sana. Unakuwa na miziki mingi sana toka uanze career mpaka leo, Blackman Sound, sometimes unaimba mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Lakini mziki gani ambao ndani ya Blackman na nje ya Blackman ambao unahisi kwamba wewe ni mziki ambao ni wa kihistoria katika akili yako, ambao umeshaifanya wewe mwenyewe kwa mkono wako, yaani kwa kuperform kwako mwenyewe, ukagundua kwamba huu mziki ni kali kuliko miziki yote ambayo nishawahi kufanya kwenye miziki yako?
Perform. Mbo nikisema hapo itakuwa ni roho yangu ndo iseme.
Ndio roho yako ndio iseme.
Roho yangu ndo iseme.
Acha ipokeze kidogo kinywa, kio ndio kisema.
Yeah.
Yaani roho ndio chaguo.
Sababu nikisema kwenye Blackman hapo naweza nikaweza sema nyimbo mbili ndani ya Blackman Sound na nje na zangu mwenyewe.
Yeah. Okay.
Blackman Sound nyimbo ambayo nikisikia tu nasikia roho iko safi, nasikia hapa kazi imefanyika na tulitumika ki international. Napenda sana nyimbo ya L'eau c'est la vie.
L'eau c'est la vie.
L'eau c'est la vie.
Hebu nipe kapela kidogo kwanza nionjeshe bana. Kwa mstari wako lakini.
Dieu nous a donné une richesse hydraulique, mais qui fait des dégâts, des morts, des choses catastrophiques. Mais d'où vient ça? Qui la faute de cette calamité? Peut-être par ignorance, on a mal construit. Avec l'espérance, la rivière ne viendra plus.
Thanks. Hapo najua ningekuwa kidogo nani, yani ndio wanamta nani?
Yeah.
Wa producer. Na mimi ningeweka kidogo ile ma tiki king tiki king.
Producer. Yeah. Hiyo nyimbo kabisa, manyimbo za Black Man Sound, nasikia roho iko safi nikiimba vizuri sana, imeandikwa vizuri, tumeperform vizuri kwenye studio.
Inakuwa nakukosha sana. Vizuri. Yeah.
Mpaka leo haijawahi wekwa kwenye ma platform, lakini mi mwenyewe naonaka haiwezi ingia kiolela tu kwenye platform, inabidi ingie na mpango fulani na shindo fulani, sababu ni nyimbo inabeba message kubwa.
Ifo ingie na mpango fulani kubwa.
Yeah.
Na kwa upande wa miziki ambayo ushawahi kufanya mwenyewe sasa, ambayo au kupiga kushirikisha na ni Blackman Sound.
Miziki ambayo nishafanya mwenyewe, yeah, ziko nyingi ambazo nazipenda sababu nazitumika kama mfumo mmoja.
Yeah.
Nyingi nazitumika mfumo mmoja niseme vile.
Okay.
Na lakini kuna nyimbo fulani ambayo babangu aliwahi tu kuniambia, nilikuwa nikifanya video yayo pale tu nyumbani mbele ya nyumba hivi na wananishoot.
Yes. Ile ambayo ulikuwa na sijui machine
Ya akatoka, alikuwa analala, akatoka nje, je sais encore.
Je sais encore, je pense. Je sais encore. Kwanza napenda hiyo muziki sana mimi kwa upande wangu.
Voilà. Akatoka nje akaikaa tu pembeni kwa na suivre.
Yeah.
Kisha après kumaliza filmage akaniita, hii nyimbo ilikuwa naimba ni ya nani? Nikamwambia ni nyimbo yangu. Yeye hapo alikuwa hajui kama nishaanza career solo, sababu ile ndio ilikuwa video kama ya pili hivi nafanya mwenyewe.
Ah, okay. Okay.
Kisha kaniambia, nyimbo zote ushaimba, mshaimba.
Hii ni nzuri.
Hii nasikia mlimba bien, surtout conclusion yayo, mais vaut mieux la pauvreté dans la liberté, mais vaut mieux la pauvreté dans la liberté.
Très bien.
Ile mpaka ewan, ile ndo ya kwanza alikuwa aliniambia kuhusu nyimbo zangu za mimi mwenyewe, na ya pili kuhusu nyimbo ya D'où vient ça, nani, c'est comme du cinéma, une ville bâtie et abandonnée pour cause le coronavirus.
Ile neno ikamkosha sana mzee. Ile ya corona ile. Yeah.
Nilimaliza na conclusion fulani hivi, on a marre de nos dirigeants qui sont prêts à sacrifier les peuples pour de simples financements.
Voilà.
Cadeau empoisonné.
Les poisons, les cadeaux empoisonnés. Bon, na mimi kwa upande niliwahi kupenda muziki, surtout wa Je sais encore. Je sais encore niliwahi kupenda sana.
Cha ajabu sasa hapo yeye kuhusu D'où vient ça kaniambia hii nyimbo uliimba vizuri kuanza mwanzo mpaka mwisho, lakini pale ambapo uliongelea wanasiasa sipapendi. Kama kuna gisi rudia kwenye studio ubadilishe ile fasi, sababu ni kitu inaweza kakuletea shida kesho, kutukana viongozi haiko vizuri.
Ah. Uvute pale. Ah, kisi ujumbe. Badega baadaye. Inakuwa sio vizuri. Yaani mtoto.
Yeah, lakini alipenda nyimbo, message aliipenda, ila conclusion ya pale tu ya nikamwambia kuna gisi sababu na video imeshatoka.
Okay.
Haya sawa, lakini ni juu tu hawa mapolitisien wetu wanakuwa tu wanapenda tu ambiance, Na wakifuatilia vizuri ile message inaweza kawaambia kitu na labda inaweza kakurudilia vizuri au vibaya.
Hakuna gisi tena. Kabisa. Kabisa. Lakini kwa upande wa fasi za kupakulia miziki zenu, fasi ya kupakulia miziki zenu, unaweza kutoa address ya kwenye mnaweza yaani mtu ambaye anakupenda kuwafuatilia.
Yeah.
Blackman Sound, je ne sais pas, El Presidiaro, wakupa kukupata.
Blackman Sound ni mbo. Kwa sasa tuna channel YouTube na ambayo tunatia nyimbo ndogo ndogo tu, sababu nyimbo zilikuwa zimeshakuwa nyingi ambazo hazikuwa kwenye platform. Naandika tu Blackman Sound, utakuta baadhi ya nyimbo pale ambazo zimeshawekwa, na baadaye tu hapa kabla ya wiki moja tutatia video mpya. Twitter nikuitilize tu jina ya David El Presidiaro, David El Presidiaro, utaniona pale na kazi zangu zote.
Anapatikana tayari.
Yeah.
Na ni kazi gani ambayo unahisi kwamba iko alaini kwa sasa ya kwako personnellement wala ya Blackman Sound yenye iko kwenye mpango saizi?
Yenye iko kwenye mpango, alaini
Yani yenye iko tayari alaini ambayo ndio inatikisika kwa sasa.
ya kivyangu mwenyewe, nyimbo ya Ville Morte inafanya vizuri.
Ville Morte.
Ni nyimbo ambayo kote kwa inapita inanifuata nyuma. Nilifika mpaka Goma, Rezima nikakuta nyimbo pale na watu wengi wakaniuliza kuhusu ile nyimbo.
Okay. Yeah.
Na Blackman Sound kuna nyimbo fulani hivi ambayo normal.
Normal baba.
Tumeshafanyia video na tutailancer mwi de jour. Audio ilikuwa imeshazagaa mitaani na video tutaiposti tu baada ya wiki moja.
Okay. Naam, kwa kumalizana na wewe bwana El Presidiaro, muda unakwenda, huenda ni kuulize swali la mwisho ili tuachane na wewe.
Yeah.
Ni katika swala nzima la kutaka kufahamu, huenda ulikuwa nafikiri tutaweza kuuliza swali fulani, swali ambalo lisi kwamba tunaweza tukakuuliza lakini hatujakuuliza.
Yeah. Ni kuhusu tu project ambazo ninazo.
Ni swali gani? Naam, tuambie basi kuhusu project ambazo uko nazo.
Ya kwanza leo hivi nikitoka tu hapa nafika direct kwa Producer Works.
Yeah.
Nina nyimbo pale ambayo inaitwa Monsieur le Président.
Monsieur le Président.
Imeshafanyiwa cover tayari. Nyimbo ikitoka tu na nikuposti direct. Ni nyimbo ambayo tutamaliza nao mwaka kivile, lakini baada ya hapo kutakuwa zingine nyimbo kama collab tatu ambazo nimezifanya na watu wa Goma, ya wadogo fulani hivi ambao na support.
Yeah. Yeah.
Nyimbo zitatoka, na baada ya hizo nyimbo kutoka kuna mipango mingi ambayo tutafanya fashion show kuhusu kazi yangu ya fashion.
Yeah. Yeah.
Fashion show inaandaliwa, itakuwa ni fashion week sababu itachukua siku 2 au 3. Ya, inaandaliwa itakuwa mwezi wa 11, na kwa sasa wamaneke wako formation.
Okay.
Kwa sasa tunaandaa collection ya mpya, mavazi tofauti tofauti. Watu wa Uvira watafurahia sababu ni initiative ya mpya.
Bon, ça va. Nadhani leo tulikuwa na El Presidiaro, tumefahamu mengi kabisa na wapi pa kupakulia baadhi ya miziki zao, na amesema baadhi ya talent zake, ni mtu wa fashion, vile vile anaimba na kuwa na vipaji vingi sana. So ni kumsogelea ufahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwa El Presidiaro.
Yeah.
Mimi nikushukuru, naitwa Barwani Muhenga, nyuma ya kamera tulikuwa naye bwana Juma Kilozo Rajabu. Na kwa kumalizana naye basi anasema kwamba anakimbilia kwenda kufanya mziki, sijui kama ni wa kumalizia wa mziki wa Monsieur le President.
Nenda nikumalizia tu muziki. Yeah. Monsieur le Président. Yeah.
Kwa kumalizana naye naomba kidogo kapela kwa huyo mziki kama itawezekana, au kama bado saizi tunaweza tukafunga kipindi.
Hiyo muziki. Le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. Et la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. On vous envoie pour une mission, ne change pas vos avis. Gardez toujours vos ambitions jusqu'au point d'aboutir. Pour un mandat de 5 ans, on vous a choisi. Soyez toujours conscient, réfléchissez avant d'agir. Vous aurez un salaire plus qu'un médecin. Vous
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.